Tahadhari, tahadhari ya mwenye hekima. Tahadhari, na nitasema kidogo tu kisha nitafanya mambo mengine. Na tunapozungumza juu ya tahadhari, tunazungumza juu ya umakini au umakini unaofanywa na mtu kwa sababu fulani. Tunaweza tukasema hiyo kwamba ni tahadhari. Kwa hivyo tahadhari ya mwenye hekima. Na ili ujumbe wangu uwe mfupi vizuri, basi tutaangalia katika kitabu kile cha Wakolosai. Katika kitabu cha Wakolosai, Wakolosai 1, Wakolosai 1, Wakolosai 1 mstari ule wa 28. Biblia inasema 1:28, kama mmefika tutasoma mpaka 29, ambaye sisi tunamhubiri habari zake, tukimwonya kila mtu, tukimpa tahadhari kila mtu, tukimwonya kila mtu na kumfundisha kila mtu katika hekima yote. Kumfundisha kila mtu katika kila hekima yote, ambaye sisi tunamhubiri habari zake, tukimwonya kila mtu na kumfundisha kila mtu katika hekima yote, tupate kumleta kila mtu mtimilifu katika Kristo. Kazi kubwa sana ya mchungaji hiyo, kazi kubwa sana. Mstari wa 29 anasema, nami najitaabisha kwa neno hilo hilo, nami najitaabisha kwa neno hilo hilo, nikijitahidi kwa kadri ya kutenda kazi kwake atendaye kazi ndani yangu kwa nguvu. Kuna maneno ya msingi hapa, naomba kila mmoja nyamaze. Ambaye sisi tunamhubiri habari zake, kwa maana ya Kristo tunayehubiri habari zake, na katika yeye huyo tunamuonyesha kila mtu na kumfundisha kila mtu katika hekima hiyo. Hapa tukiwepo ni kwamba kila mmoja ni hamu yangu nimfundishe habari za huyu aliyenituma, nikimuonya na kumfundisha kila mtu katika hekima ile, sio katika ufahamu wa kawaida, katika hekima ile ya wito wangu, ili tupate kumleta kila mtu. Lengo ni kumleta kila mtu aliyekuja hapa kanisani, ili tupate kumleta kila mtu, kumleta kila mtu mtimilifu katika Kristo, yani mtimilifu katika wokovu huu. Sasa conclusion hii inazungumza juu ya ubinadamu kama binafsi hivi, anasema nami. Sasa na mimi nikisema nami kuna shida gani? Mimi nikisema na mimi Askofu Dao kuna shida gani? Mimi nikisema na mimi Nabii Mkeraji kuna shida gani? Anasema nami najitahidi, haikuwa kwepesi. Nami najitahidi kwa neno hilo hilo ambalo tumelisoma, nikijitahidi kwa kadri ya kutenda kazi kwake atendaye kazi ndani yangu kwa nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yote ninayoyafanya naweza nikagafirika katika maeneo mengine, nikaonekana nimekuonea, nikaonekana nimegombana na wewe, lakini nasukumwa na kilichomo ndani yangu. Kwenu baadhi yenu tunaweza tukaonana kana kwamba hatuna akili timamu watumishi. Hapa angeamua hivi, angenifanyia hivi, angefanya hivi. Hapana, kipo kinachosukuma huduma. Na mwenye hekima, nisikilize vizuri kama unaandika, andika hilo, ni semi zangu. Mwenye hekima huchukua tahadhari sana katika kusema kwake. Mtu mwenye hekima sio kwamba eti tahadhari ni kunyamaza asiongee. Mwenye hekima huchukua tahadhari sana kwenye kusema kwake. Kama huna tahadhari ya kusema, hauna hekima. Hata ukipanga maneno kiasi gani, hauna hekima. Mwenye hekima huchukua tahadhari sana katika kusema kwake, kwani akiisha kuyanena aliyoyakusudia, andika hayo maneno, akiisha kuyanena aliyoyakusudia, hakika aliyoyakusudia hayo na kuyanena yanaweza kusameheka. Aliyoyakusudia na aliyoyanena yanaweza kusameheka, lakini hayawezi kusahaulika. Yanaweza yakasameheka, nisamehe. Yanaweza yakasameheka, nimekosea. Yanaweza yakasameheka, yatasameheka. Tuambizane ukweli, ndivyo ilivyo na ni maandiko. Mungu akamsamehe Adamu na Hawa na akawatengenezea mavazi, lakini walioyafanya yaliandikwa kwenye kitabu cha Mwanzo. Ina maana yalisameheka na kusahaulika katika adhabu, lakini yamewekwa na yanakumbukwa. Ndio maana nikasema mwenye hekima. Kama kuna mwenye hekima yoyote, mwenye hekima huchukua tahadhari sana katika kusema kwake. Kama una mwanamke mwenye hekima na hana tahadhari kwenye kusema kwake, hakuna hekima. Kama una mwanamume mwenye hekima asiyekuwa na tahadhari kwenye kusema kwake, hakuna hekima. Mwenye hekima huchukua tahadhari sana katika kusema kwake, kwani akisha kusema, akisha kuyanena aliyoyakusudia kuyasema katika kinywa chake, iwe anasukwa, iwe anapika akayasema, iwe yuko kwenye basi akishayasema, au yuko kitandani na mwanamume akishayasema, au yuko na mwanamke akishayasema, yale yakisha kumtoka, hakika yale anaweza akasema nisamehe, na akasamehewa. Nisamehe, na akasamehewa, lakini huwa hayasahauliki. Sisi tunahubiri Injili na ulimwengu saizi unafanya ya kwake. Juzi nilisikia viongozi wa nchi za Afrika baadhi wakikemea ushoga na kusema waziwazi ya kwamba hatutakubaliana na ushoga. Mungu awabariki sana, japo najua watapata mbinyo mkubwa. Sikia Uganda wakisema hapana, Wakenya wakasema hapana, bila shaka na sisi vile vile. Na nikaona baraza fulani katika nchi yetu la kanisa fulani, sitalitamka, na lenyewe likisema kwamba tumekataa ushoga, hatutaki. Wanafanya kile ambacho kiko ndani ya Kristo kwa msukumo wa kutaka watu wakamilike. Sasa kwenye hilo niseme jambo moja, hata mimi siutaki. Na kwa nini siutaki? Nisikilize sababu yangu. Mimi siutaki kwa sababu moja, kwa kuwa hata shetani hakuwa shoga. Hata shetani hakuwa nini? Shetani mwenyewe aliogopa ushoga. Alipoingia kwenye shamba la bustani akakuta mwanamme yuko uchi, akamwangalia na Hawa naye akamkuta yuko uchi. Hata shetani alichagua mwanamke. Shetani walifungiana na mwanamke. Sasa leo kuna mashetani duniani Sasa wanataka wafungiane na Adamu. Sasa mimi nasema kwenye ushoga hatumo, na Ukristo haumo kwenye ushoga. Kama ushoga ungekuwa na maana sana, Mungu asingediriki kumuumba mwanamke, maana aliumbwa baadaye. Utamu wa ushoga Mungu angeliuona mapema, akamwandalia Adamu nani? Mwanamume mwenza. Lakini alimuumba binti mzuri Hawa ili kukamilisha yale aliyoyakusudia. Kama kuna kitu ambacho sasa wachungaji tungepiga vita, tungepiga vita ushoga.